Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, tunatambua ya kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz hawako tena pamoja. Sasa unaambiwa Tanasha ameandika gazeti kwa ajili ya babake mzazi na Diamond, I mean babake mzazi na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia ameandika na kutuma ujumbe huu maalum kabisa na mahususi kwa ajili ya mwanae NJ, yani Nasibu Junior. Tanasha Donna ameandika ujumbe huu mahususi leo ikiwa ni mnamo siku ya Jumapili, of course ikiwa ni siku ya wanawake, tunafahamu ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, na wanawake wote ambao wamejaliwa kuwa na watoto basi leo ni siku yao mahususi kabisa, namaanisha siku ya wamama duniani kote. Tanasha Donna ameandika huu ujumbe mahususi kwa ajili ya mwanae, lakini yeye kama mzazi pia ikiwa ni ujumbe ambao alilenga uweze kumgusa. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: My little big brown eyes is glowing so fast. Te amo sempre mi ama. I am super proud to be your mother. You make me a better person by the day. I pray to God that you grow up to the positive minded or to be a positive person, a humble one, successful, kind, and mostly importantly, a God-fearing. I thank your Father for blessing me with you as well, my baby NJ. I will always love you and do everything in my power to protect you. Happy Mother's Day to all the beautiful mothers in the world. Huo ndio ujumbe bwana ambao Tanasha ameuandika mahususi kwa ajili ya mwanae NJ, lakini akimshukuru sana Diamond kufuatana na kile ambacho kimejitokeza cha yeye kuweza kumpatia zawadi ya mtoto ambaye ndo mtoto huyu ambaye leo ameamua kumwandikia of course ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya yeye. Leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani, of course mimi pia niko hapa kuhakikisha na kuambia kwamba wewe kama ni kijana wa kiume, basi hebu sema neno moja tu kwa ajili ya mamako mzazi, mamako mlezi, lakini ndugu yako, hata dada yako ambaye amefanikiwa kupata mtoto, kwa sababu sasa hivi vizazi navyo pia ndo hivyo, kuvipata waga ni shughuli. Lakini naomba niseme hongera sana kwako mamangu kipenzi, hongera kwako mamangu ambaye pia wewe unapambana kwa ajili ya kumsomesha mwanao. Hongera kwako wewe mamangu ambaye mbali na madhaifu, mbali na matatizo ambayo unayo, bado unachakarika kuhakikisha mwanao anapata chochote kitu cha kuendeleza maisha yake. Hongera kwako wewe mama ambaye ilifikia hatua ukatengwa kisa mwanao, kisa eti labda ulipata mimba za utotoni, basi ndugu jamaa na marafiki wakakutenga, wakaona hauna thamani, lakini leo hii mtoto wenu ndo yule ambaye anasikika kwenye media like this way, ama mtoto wenu ndo yule ambaye anaiongoza nchi, ama anayesaidia familia nzima hapo nyumbani, hata wale ndugu ambao walikusema vibaya bila ubaguzi. I mean that. Happy Mother's Day kwa kila mwanamke mahali popote pale alipo, lakini kwa kila ambaye ana tune in kupitia HB Media, mimi nawaambia kwamba ni siku njema sana kwenu mama zetu, tunawaombea na tunashukuru kwa kutupa zawadi ya uhai ambao mpaka leo Mwenyezi Mungu kama alivyoagiza na nyie pia ametekeleza, na bado tunapumua. Maisha mengine pia yako yanaendelea. Happy Women's Day, Happy Mother's Day.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.